Ni habari kwanza.
Okay, yes, kama kaus kama dawa ni majibu ya kuchekesha kwa kioo chako, na kama kawaida tuko sponsor na tumepewa nguvu kubwa sana na www.brightermonday.co.tz. Hii ni tovuti yako kubwa sana kwa kwa mdau ambao unatafuta ajira lakini hujui jinsi ya kupangilia CV yako, au unatafuta kazi lakini jinsi ya mpangiliaji wa CV yako kidogo unayumba, basi usisite kutembelea tovuti hiyo ya Brighter Monday. Lakini pia kubwa zaidi wanakupa uwezo wa tovuti hii hapa kuweza kwenda kupendwa na bosi wako ama mtu ambaye anaenda kukuajiri. Akiona tu mpangilio wake ulivyokaa, anaweza kwenda kukupa ajira kutokana tu na mpangilio wa CV yako. Wewe cha kufanya tembelea www.brightermonday.co.tz. Yes, ni majibu ya kuchekesha kama kawaida. Tunafahamu kwamba bunge limevunjwa hivi karibuni na spika wa bunge alikuwa Mheshimiwa Job Ndugai. Sasa kama Job Ndugai ndo alikuwa spika wa bunge, sasa huyu Job APLLICATION alikuwa anafanya nini bungeni? Ungana na Peter Saud Jendo MC. Let's get it. How are you?
My name is Gendo. I'm coming of September.
September.
Yeah.
Sasa tunaamini kwamba bunge limevunjwa hivi hapa karibuni na naamini taarifa unaifahamu kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa Job Ndugai ndo alikuwa spika wa bunge kabisa, unamfahamu eh?
Ndio. Ndio.
Hivi sasa huyu Job APLLICATION huyu alikuwa anafanya nini bungeni huyu?
Katika bungeni pale alikuwa anakifanya, mimi kwa upande wangu nilikuwa namuelewa. Kwa upande wangu.
Ehe, job APLLICATION huyu.
Yeah, nilikuwa namuelewa vizuri tu.
Ehe.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa sivielewi.
Kwa job APLLICATION.
Ehe, vichache tu ambavyo naweza nikaviongea.
Ehe. Kama ehe.
Kuna vile vitu vya msingi ambavyo tulikuwa tukilalamika hata wananchi, kama kulalamika wananchi, halafu havitekelezwi.
Eh.
Vile kama vilikuwa vinamfikia au havimfikii, mimi sijui, kutokana na viongozi hawa wa chini. Umeona bwana?
Ah. Eh.
Lakini yeye kwa mfumo wake yuko vizuri tu.
Kwa job APLLICATION wewe kwa haraka haraka unaweza kuhisi alikuwa anafanya nini bungeni?
Sijaisikiliza kiukweli.
Hujasikiliza eh? Asante mama. Haya. Tunafahamu bunge limevunjwa na spika wa bunge alikuwa Mheshimiwa Job Ndugai. Sasa kama bunge limevunjwa na mheshimiwa wa bunge alikuwa spika wa bunge alikuwa Mheshimiwa Job Ndugai, huyu job APLLICATION bungeni alikuwa anafanya nini?
Kwanza ameelimisha jamii kwa ujumla. Pili, ameleta elimu nzuri ndani ya bunge.
Ehe.
Tatu, heshima ipo ndani ya bunge.
Yeah.
Bunge mara ya kwanza ilikuwa halina nidhamu, saizi naona nidhamu ipo kwa asilimia kubwa sana.
Job APLLICATION huyu.
Ndiyo, ndiyo.
Asante sana.
Ndiyo, sawa.
Shukrani sana.
Sawa, nashukuru.
Asante.
Haya.
Vipi?
Shwari.
Kama kawa wanakuita nani mtaa hii?
Kama wananiita Geoffrey.
Geoffrey. Bana Geoffrey, naamini ulikuwa unafuatilia bunge vizuri sana na tunaamini kwamba unafahamu kwamba bunge limevunjwa, si ndio?
Nafahamu.
Na spika wa bunge alikuwa Mheshimiwa Job Ndugai, na hisi na hili pia unalifahamu kabisa eh? Sasa huyu job APLLICATION alikuwa anafanya nini bungeni huyu? Au wewe kwa haraka haraka hizi taarifa za job APLLICATION ulikuwa unamfikiriaje huyu?
Nilikuwa namfikiria kulingana na wakati ambao niliokuwa nao, kwa hiyo nilikuwa nipo katika wakati ambao sikuwa katika taarifa ngumu, nilikuwa katika taarifa ambayo mwenyewe siwezi nika produce kiharaka.
Aise? Kweli? Kwa hiyo ukuiproduce taarifa ya job APLLICATION?
Kweli. Nilikuwa tele na Scott yani na taarifa nyingi ambazo sikuweza kuzipitisha katika wakati wowote ambao naweza nikawepo katika mwelekeo ambao naweza nikawa nazungumzia katika uhalisia wenyewe.
Aise, shukrani sana. Mimi nimekuelewa sana jamaa wangu. Nimekuelewa sana. Mambo uko fresh?
Shwari. Niko fresh.
E bana, wanakuita nani?
Naitwa Victoria.
Victoria.
Mm.
Victoria, naamini unafahamu kwamba bunge limevunjwa na spika wa bunge alikuwa Mheshimiwa Job Ndugai.
Mm. Ndio.
Naamini unalifahamu hivi.
Ndio.
Huyu job APLLICATION kule bungeni alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anafanya nini? Kazi yake ilikuwa ni kuendesha bunge, shughuli za bunge na kulisimamia pia.
Haya, huyu job APLLICATION sasa alikuwa anasimamia bunge.
Mm. Mm.
Maoni kwake, kitu gani ambacho ukifanya vizuri labda unatamani afanye vizuri mwakani akichaguliwa tena job APLLICATION?
Kuna wakati nilikuwa namuona yuko vizuri sana akisimamia maamuzi yake, hasa akiona wabunge wanaenda tofauti. Lakini kuna wakati kuna taarifa zingine alikuwa anakurupuka hadi kupelekea kero kwa wabunge waliopo. Ndio.
Serious kabisa.
Hapo ni serious na labda ombi au tuseme maoni ili awajirekebishe kwa wakati mwingine afanya vizuri. Hebu ajaribu kuchukua mawazo pia kwa wengine kabla hajachukua maamuzi magumu.
Job application.
Ndiyo.
I say asante sana.
Amen.
Dada, mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Wanakuita nani?
Naitwa Adija.
Khadija. Bi Khadija.
Eh?
Bana, tunafahamu kwamba bunge limevunjwa hivi karibuni na spika wa bunge alikuwa Mheshimiwa Job Ndugai. Si unalifahamu hilo?
Hapana, huwa sifuatilii bunge mimi kiukweli.
Hata Job Ndugai humjui?
Namsikia.
Unamsikia? Sasa huyu job application bungeni alikuwa anafanya kazi gani?
Sijui, ndio nakwambia sifuatilii sana bunge.
Hata humjui. Kwa haraka haraka ukimwita anaweza akawa yukoje?
Kwa kweli siwezi hata kumfikiria kwa sababu mimi bunge sifuatilii.
Unahisi anaweza akawa mwanaume au mwanamke? Job application.
Nahisi atakuwa mwanaume.
Mwanaume. Asante sana.
Asante.
Haya, asante. Bye bye.
Ah, bye.
Bye bye.
Salama kabisa kama
Uko fresh? Kama kawa. Wanakuita
Madam Lilian Temba.
Madam Lilian Temba. Aise? Hivi so spika wa bunge tunafahamu alikuwa Mheshimiwa Job Ndugai. Na bunge limevunjwa hivi karibuni. Ila hivi job application, huyu job application alikuwa anafanya kazi gani bungeni?
Jamani, swali magumu hayo.
Yeah. Eh?
Mbona maswali magumu?
Kwa nini? Yaani unavyofikiria kwa haraka haraka huyu job application alikuwa anafanya kazi gani bungeni?
Alikuwa spika wa bunge.
Alikuwa spika wa bunge.
Anasimamia shughuli zinazofanyika na wabunge bungeni.
Na wabunge? Aha, sasa neno lolote la kumshauri labda mwakani aboreshe nini job application na nini?
Cha kuboresha ndugu yangu, mimi sitaki ya mambo hizi.
Cha kumshauri cha mwisho, unamshauri nini job application? Akiboreshe, akisimama mwakani wewe mwenyewe umuelewe.
Wewe jamaa, mimi sitaki ya maswala yetu. Tujue siasa hizo.
Basi sawa. Job application ni mwanaume mwanamke, la mwisho hili.
Mwanaume.
Job application mwanaume.
Jui bwana mimi.
Asante sana. Okay, yes, bana, hayo ndo majibu ya wadau kupitia segment yetu ya majibu ya kuchekesha. Naamini umeenda kuelimika kwa njia moja ama nyingine. Wengi sana wamesema kwamba job application ati ni spika wa bunge, lakini pia wengine wakasema kwamba job application ni mwanaume. Sasa ili wewe usiweze kupata shida hizi zote, sasa tembelea sasa hivi www.brightermonday.co.tz ujipatie elimu yako nzuri kabisa ya kwenda kuandika CV, yani curriculum vitae. Lakini pia tunakupa kwamba elimu hii unaenda kuipata ni kuhusu mpangilio wa curriculum vitae, ambapo ukipeleka tu kwa mwajiri, mwajiri wako anaelewa nini umeandika, lakini pia pengine anaweza kukupa kazi tu ule mpangilio wako wa CV yako. Sasa kama hujatembelea, tembelea sasa hivi www.brightermonday.co.tz. Ulikuwa na mimi Peter Savage Jendo IMC.